Hello everyone, good evening, good morning, good afternoon, wherever you are. Okay, sasa unajua mimi ni mtu wa udaku vile vile nilisema, na lazima nikiona kitu lazima niongelelee. Hii nataka kuongelelea Anita Dave. Unajua siku hizi I don't as I'm, I normally not watch, I'm not watching Anita Dave kwa sababu sitaki niongelele, sitaki nimuongelelee juu ya heshima yangu na Dave, Senior Dave. Ndio maana unaona sitaki niongelelee hiyo maneno. But juzi nilisikia ameongea maneno mengi sana. Nilisikia ameongea maneno mengi na mimi nikanyamaza tu. Anaongea mambo ya pesa, sijui pesa gani, anatumia pesa gani, sijui itatosa aje. Amesema hapo online. Na nilimwambia huyu mama hata change. Huyu mama will never change. Kwa sababu hiyo mambo ya pesa, sijui mambo ya tumia pesa hiyo ya shule, sijui mambo ya mtoto, vitu kama hizo hufai kutuambia hapa online. Unatuambia sisi tufanye nini? Hmm? What can we do? Okay. If I may ask, if I may ask you, hizo vitu unatuambia tufanye nini? There is no need, Anita, of telling us anything concerning your house. Anything. Don't tell us anything concerning your house. Please. Kama unataka kukuwa mwanamke mzuri, don't tell us anything concerning your house. Don't announce to us. No, juzi nilikusikia tu kwa ndoto. Na kuwatch hivi kumbe nalala. Na nasikia hizo vitu unasema kwa usingizi. Hmm? So today I'm telling you, don't share anything online concerning your house, please. Mimi nasema tu advise your wife. Asidhubutu. Unajua huyu mama hata change. Bado jamramba. Mwenye amejua hii maneno si kwani si walirudiana ama shida si, mimi ndio wako pamoja na Senior Dave. Sijui kama anaishi na Senior Dave sasa ama bado anaishi kwake. I don't know. I don't want to fool that. Ni long time before I even nifuatilie hiyo maneno. Lakini kitu inanikasirisha ni ya kwamba kukuja hapo online anatuambia mambo ya sijui hii pesa haitatosha, anatumia pesa ambayo itatosha, hii mambo kama hii, sijui mambo gani. Anita will never change. Anita amesha kuwa grown up, is an adult. Aba akora, mimi najua ako around 30 something years. I know ako around 30 something years. Now she will never change. I know she will never change. So that's her character. That's her character. Na hakuna kitu Anita ata change. Hata sasa niseme amerudi kwa Senior Dave, bado atakosana tu atoke. So mimi nimechoka. Na mimi sitaki Dave akuwe na stress. Si vizuri Senior Dave akuwe na stress kila mara. Kila mara mambo ya family, kila mara anatoa mambo ya family. Instead akuwe na fanye kazi zake venye anafanya. Venye ataendeleza maisha yake. Mambo ya bibi ikishindikana Senior Dave, hata kama utamwacha, be careful. This your so called your wife is not a proper wife. Mimi nakwambia tu kweli. It's not a proper wife. Because angekuwa proper wife, angekuwa anatoa hizo vitu online. Sijui yo unamtumia 6000, sijui yo atosi na mtoto, sijui yo sijui school fee, nywele, mambo mengi. Na nani anamfukuza kwako? Hakuna mwenye alimfukuza kwako. Sasa mimi naongelelea hiyo na nimekasirika, sitaki kuongelelea mingi about that one. I'm just telling Anita to stop sharing anything concerning their house online. Don't share anything online concerning your house.